Hali gani Mtanzania na rafiki ama mtu wa karibu wa Bill Media? Tuko mbele yako hapa tukukuletea habari tofauti tofauti zinazohusu mastaa na watu wa kawaida kabisa hapa nchini Tanzania. Sasa leo tuko na story ya KONDEGANG, KONDEBOY, hapa namuongelea HARMONIZE TZ. Siku mbili hizi amekuwa akimake headline kwenye vichwa mbalimbali vya habari ama kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hii ni baada ya kumtambulisha mwanae ambaye amepost kupitia IG ama IG yake, Instagram yake, akionyesha jinsi gani akijilaumu kwa kuwa mbali na binti yake huyo, huku akionyesha sasa kwamba ni muda ama ni wakati wa binti huyo kupata mapenzi ya baba ama kuonekana sasa kwamba baba yake ni nani, sababu binti huyo imekuwa sasa ana mwaka na nusu hajawahi kuonekana ama haijawahi kuongeleka popote pale kwamba ni mtoto wa HARMONIZE ama KONDEGANG President. Sasa tumekuwa tukiona mastaa kadhaa ama mastaa tofauti tofauti wakionyesha watoto zao hapa, especially role model ama baba yake music na HARMONIZE. Hapa namuongelea Diamond Platnumz, alimuonyesha sana Princess Tiffah, especially ukizingatia kwamba ndio alikuwa mtoto wake wa kwanza. Alimake headline kwa mitandao tofauti tofauti, na ujio wao hapa juzi pia ulionyesha jinsi gani familia hiyo ya Diamond ina nguvu. Sasa safari hii ni zamu ya HARMONIZE ama KONDEBOY. Sasa pamoja na kuonyesha mwanae huyo, ikumbuke kwamba HARMONIZE ana mke, of course ameoa, ni mwanadada SARAH all the way kutoka Italy. Sasa mwanadada SARAH ameonyesha kutopendezwa na kitendo hiki, huku akitiririka, amekuja na evidence ama amekuja na makaratasi ambayo yanaonyesha kwamba Bwana Rajab Ibrahim ama HARMONIZE amekuwa akifuatilia swala la mtoto huyo na imeonyesha kwamba mtoto huyo sio wake. Hii ni baada ya kuonyesha DNA test ambayo inaonyesha ni negative, yani majibu yakionyesha kwamba DNA haiendani. Sasa inawezekana ikawa ni kupanic ama ni hasira za mwanamama huyo, ukizingatia kwamba HARMONIZE ni mtu wake wa miaka sasa. Of course ni tangu HARMONIZE akiwa Wasafi mpaka sasa hivi anajitegemea, na kumekuwa na maneno kwamba mwanamama huyo amekuwa akiweka mtonyo wake mrefu sana ama akiwekeza hela yake nyingi sana kwa KONDEBOY, yani kwa HARMONIZE. Kutamba na kuvimba kwa HARMONIZE kunaonyesha, inasemekana kwamba ni mwanamama huyu amekuwa akitia mkono wake. Hii pia imejidhihirisha baada ya kuja na caption ndefu sana akionyesha kuregret ama kuonyesha mapenzi ya dhati kwa HARMONIZE, lakini mwisho wa siku mapenzi hayo yameishia kumuumiza, kwamba HARMONIZE yeye hajawahi kuonyesha mapenzi ama hajawahi kuonyesha upendo huo hata kidogo kwa mwanamama huyo. Sasa hayo ni maneno ya SARAH, ndicho alichokiongea kupitia Instagram yake, huku akionyesha kuregret kama tulivyosema hapo awali. Lakini pia yeye HARMONIZE ameonyesha ama ameendelea kufurahia kuwa na shangwe kupitia hii ni baada ya kupost tangazo ambalo linaonyesha kwamba kutakuwa na party ama aliyoita Zoo Party ambayo inaenda kufanyika nchini Zanzibar. Hii yote ni mashavu ama ni appreciation ama ni furaha ambayo anaidhihirisha kupitia kumpata mtoto ama binti huyo. Of course mtoto ni muhimu, na hata kama wanasema kitanda kizai haramu, kwa mtoto hawezi kuwa haramu hata kama HARMONIZE ameoa. Lakini pia caption za mwanadada SARAH ndizo zimekuwa zikiwashtua watu wengi, wakionyesha kwamba mwanadada SARAH inamaanisha imekuwa ngumu ku accept kwamba mume wake ana mtoto, na kama nilivyosema hapo awali kitanda kizai haramu, hivyo mtoto huyo ni halali kabisa ya HARMONIZE. SARAH anastahili kutambua ama kumtambua mtoto huyo, na pia haina namna, inabidi aonyeshe love kwa mtoto huyo. Lakini imekuwa tofauti kwa SARAH ambaye jana kupitia Instagram yake alipost picha ikimuonyesha yeye na HARMONIZE. Hapa ni picha za harusi pamoja na picha nyingine ambazo zimeonyesha akiwa katika moment tofauti tofauti, huku ikisindikizwa na caption ndefu sana ambayo imekuwa of course ameelezea feelings zile ambazo amekuwa akizipata kwa siku hizi kadhaa ambazo ndicho kitu ambacho kimetrend. Nikirudi kwenye Caption yake amesema, niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi na au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wakikusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano na ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa, sababu una sura tofauti. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa nilokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe. Sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yote umtakaye njiani, na nikushauri jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kile watu walichokufanyia. Pia akaendelea na caption hiyo ambayo ni amekuwa akielezea yale yale niliyokusomea. Sasa hapa ameconvert, ameelezea kwa Kiingereza. Sasa comment zimekuwa tofauti tofauti, watu wakionyesha, wengine wakimuonea huruma Sarah Bisara, na wengine wakionyesha comment zao zikiwa zinamaanisha kwamba hii ni kiki. Kwa mfano kuna mtu hapa akasema huu mwandiko wa mzee Sayona kabisa, akimaanisha kwamba huu mwandiko ni wa Harmonize, kwamba ni wamekuwa wakitengeneza trend ama wametengeneza kiki ili mradi waweze kupata attention za watu. Pia kuna mwingine anakwambia, anasema tunatakiwa sana jamani, tunaektiwa sana jamani, hamtushtui nyie, hamtushtui tu. Hizo ni comment tofauti tofauti za mashabiki wa Harmonize na of course watu wameipokea tofauti. Na kuna mwingine hapa anakuambia nyie nao kiki yenu haijaisha tu, afu na wewe Harmonize acha kuchanganya watu, huu mwandiko ni wa kwako kabisa. Mzungu gani akaweza kuandika Kiswahili fasaha hivi, afu unarudi tena kwenye peji yako unaandika tena vingine, unawachanganya wambea tu. Of course hii ni jinsi gani amejaribu kuelezea kwamba ama amejaribu kusema kwa kila anachokidai yeye kwamba hii ni kiki, sio kitu cha kweli amba sio kitu real. Hivyo ni wameamua tu kutafuta attention ya mashabiki ama attention ya Watanzania. Nini maoni yako wewe ndugu mtazamaji na mpenzi wa Bill Media? Tuandikie maoni yako hapa kupitia hapa hapa Bill Media, tukitathmini hiki ambacho watu wamekiita kiki, lakini of course Harmonize ameonyesha kuwa na feelings na hichi kitu, huku akielezea zaidi kwamba jinsi gani alimiss ama alimiss uwepo wa mwanae huyo. Hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe hapa hapa Bill Media, pia usisahau kulike na kucomment ili tuweze kwenda sambamba. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.